Taasisi ya Her Initiative tunazindua rasmi jukwaa letu la Ongea Hub kupitia Panda Digital. Taasisi yetu ya Her Initiative inaendesha jukwaa la Panda Digital. Leo inazindua jukwaa hili la Ongea Hub kwa ujumbe wa simu za SMS. Kwa wale ambao labda hawafahamu, Panda Digital ni jukwaa la kwanza la Kiswahili la kidijitali lenye lengo la kuwasaidia wasichana kupata ujuzi, rasilimali ili waweze kuanza na kuendesha biashara zao katika uchumi wa kidijitali. Na leo sasa tunazindua Ongea Hub ambayo hii ni sehemu ya jukwaa la Panda Digital. Ongea Hub sasa ni jukwaa la Kiswahili ambalo lenyewe sasa linawapa nafasi wasichana wajasiriamali kuweza kuripoti kesi za rushwa ya ngono. Na tunafanya hivyo kwa kuwaunganisha na mamlaka zinazotoa msaada wa kisheria, kisaikolojia pamoja na msaada wa kijamii. Kama mtakuwa mnafahamu, tatizo la rushwa ya ngono sio tatizo jipya na limekuwa likiwakumba wasichana wengi wajasiriamali ambao wengi wamekutana na tatizo hili kama kikwazo cha kupata mikopo, mitaji na hata masuala ya urasimishaji wa biashara. Na sio kundi hili tu la wasichana wajasiriamali ambao ndio wanapitia changamoto hii. Kuna makundi mbalimbali na tuna tafiti ambazo zinaelezea ukubwa wa tatizo hili nchini kwetu. Mfano, utafiti uliofanywa na TAKUKURU mwaka 2020 ulibaini kuwa kuwepo kwa rushwa ya ngono katika taasisi ya elimu za juu, ukionyesha 60% ya wanaokamatwa na matendo haya maovu kuwa ni waadhiri wa vyuo vikuu. Na si hivyo tu, hapa tuna waandishi wa habari, kuna utafiti pia ambao unaonyesha kwamba 48% ya waandishi wa habari wamepitia manyanyaso ya rushwa ya ngono, ingawa wachache wameenda mbele kuzungumzia swala hili. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tuna changamoto hii, na changamoto hii imepelekea haki ya wasichana wajasiriamali au haki ya wanawake kuweza kuuzwa. Na leo sisi kupitia Ongea Hub tunasema haki haiuzwi, kwa sababu haki inatakiwa ipatikane pasipo kutoa kitu chochote ili kuweza kupata haki yako. Sasa Ongea Hub inakuja kama suluhisho kwa wasichana wajasiriamali wanaopitia changamoto ya rushwa ya ngono. Na kwa leo sasa wasichana hawa hasa ambao hawana simu janja lakini pia hawana upatikanaji wa internet, ina maana wanaweza kuripoti kesi hizi za rushwa ya ngono kwa kupitia SMS. Na kama mnakuwa mnafuatilia vizuri kazi tunazozifanya, Panda Digital ina tovuti, lakini pia Panda Digital ina sehemu ya SMS kupitia Panda SMS. Ina pandadigital.co.tz, na mwaka jana tulizindua Ongea Hub, unaweza kuripoti rushwa ya ngono kupitia pandadigital.co.tz. Lakini baada ya kufanya kazi kwa muda kuangalia jinsi hizi kesi zinavyoripotiwa, tukagundua bado jukwaa hili sio jumuishi. Ina maana limetenga wasichana ambao wako pembezoni mwa mji. Na kwa sababu tuna jukwaa la Panda Digital linalopatikana kwa huduma ya SMS, basi tukaona kwa nini Ongea Hub pia isipatikane katika tovuti na kupitia huduma ya SMS. Na kupitia sasa jukwaa hili la Panda SMS, wasichana wanapata nafasi ya kuelezea kesi zao, na sio tu kuelezea kesi zao, wanaweza kupata msaada. Ili kama anahitaji msaada wa kisheria, anahitaji msaada wa kihisia, msaada wa kijamii, basi Ongea Hub itamuunganisha na taasisi husika. Her Initiative hapa kupitia Panda Digital tunatumika kama daraja. Kama umekuwa ukifuatilia masuala ya rushwa ya ngono, ni masuala ambayo yamegubikwa na aibu. Pamoja kuna mamlaka husika, imekuwa ni changamoto sana kwa wasichana na vijana kwenda mbele katika taasisi hizi kwa sababu ya hofu, hawajui nini kitafuata baada ya hapo. Sasa sisi kwa sababu tunafanya kazi na wasichana na wengi wao wameona kama hii ni changamoto wanayokumbana nayo, tukaona jinsi gani tunaweza kuwa daraja kwa kurahisisha. Na hapo ndipo inapokuja Ongea Hub kama jukwaa la kidijitali. Tunafahamu unahitaji simu yako tu, wala hauhitaji kwenda katika ofisi fulani kukutana na mtu fulani. Kwa hiyo hii Ongea Hub inatumia fursa ya kidijitali kwa kupitia Panda Digital ili kuweza kufikia wasichana wengi zaidi. Tukisema tusafiri Tanzania nzima kukutana na wasichana tutatumia pesa nyingi sana, si ndio? Lakini kupitia jukwaa la kidijitali unaweza ukapitia wasichana, wakafikia wasichana wote nchini Tanzania kwa gharama nafuu. Na hapo ndipo utofauti wa Ongea Hub unakuja. Lakini pia inarahisisha kutoa taarifa hizi bila hofu, kwa sababu mara nyingi hofu inakuwa ninakutana na nani? Ninayekutana naye atanifikiriaje? Je, nitapata msaada ninaohitaji? Sasa sisi hapo ndo tunapoingia. Ukitumia jukwaa hili haukutani na mtu yoyote, utaulizwa maswala machache tu: unaitwa nani, tarehe ya tukio lako, nini kilitokea, unahitaji msaada gani? Sisi tutakuunganisha na mamlaka husika. Kwa jukwaa letu liko Kiswahili na jukwaa hili haulipii kitu chochote. Labda tu nielezee namna ambavyo unaweza kutumia jukwaa hili.
Unaenda katika sehemu yako ya ujumbe mfupi, unaandika neno sajili, neno sajili kwenda 0767 680 463, na baada ya hapo utakutana na vipengele vya Panda SMS, ambapo kipengele kimoja kitakwambia Ongea Hub. Ukichagua Ongea Hub itakwambia karibu, tupatie taarifa zako, utasema jina lako, unatokea wapi, msaada gani unahitaji, ni kitu gani kimekutokea. Alafu sisi sasa tutawasiliana na mamlaka husika na kukurudia wewe kuweza kupata msaada unaohitaji. Lakini kama bado unahisi una simu janja na uko vizuri kidijitali, pia unaweza kwenda pandadigital.co.tz na hapo pia utakuta kipengele cha Ongea Hub. Na Panda Digital ni jukwaa la Kiswahili ambalo linatoa ujuzi wa kuanza na kuendesha biashara. Lakini mambo ya wasichana ni mambo ambayo yanahusiana. Yaani huwezi kuongelea biashara bila kuongelea hafa ya msichana, huwezi kuongelea biashara bila kuzungumza masuala ya ukatili. Kwa hiyo sisi tumetaka jukwaa letu liweze pia kuleta masuala ya haki kwa kushughulikia na machangamoto kama za rushwa ya ngono ambazo wasichana wanapitia.
Shughuli hizi tulizokuwa tunazifanya za kupinga rushwa ya ngono, tulikuta inabidi tuwe na sehemu ambayo wasichana hawa wajasiriamali wanaweza kuripoti matatizo ambayo wanakutana nayo hasa katika shughuli zao za kiuchumi. So Ongea Hub ni sehemu au ni jukwaa ambalo pia linarahisisha wasichana hawa kuripoti taarifa hizo wanapokutana nazo. La aibu, lakini pia wanaogopa kwamba jamii itanichukuliaje mimi kama nikienda kutoa taarifa kuhusiana na janga hili la rushwa ya ngono. Lakini pia hii ni sehemu ambayo basi imewapa urahisi wa wasichana kwenda kuripoti kwa usiri na kwa urahisi.